Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuenda haraka ili kuokoa muda wetu, Mtume Mwenyezi Mungu alipamba wazayana rijali bin nisai wazayana nisai birrijali. Allah alipamba wanamume, kipambo chao ni wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumi yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ishara zake, katika dalili za kumfahamu Allah ni kukuumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu wanawake. Lengo ni nini? Ili mpate kutulia. Wangapi wako radhi kutulia kwa kumpata mke? Mkono juu, kwamba ukimpata mke utatulia. Wengine wanashusha. La ilaha. Wanawake ambao wako tayari kwamba nikipata mume nitatulia, mkono juu. Amuinuye. Ina maana mnajua hata ukipata utulii ngo. Tuambiane kweli. Kwa hiyo mwanamke ndiyo kitulizo cha mwanamume na mwanamume ndiyo kitulizo cha nani? Kwa hiyo mwanamke anatakiwa atulie kwa mume wake na mwanamume atulie kwa nani? Kwa mke wake. Wajaala bainakum mawadda wa rahma, Allah kajalia baina yenu mapenzi na nini? Kwa hiyo mwanamume ana nafasi ya kumpenda mke wake na kumhurumia. Pia vile vile mwanamke anatakiwa ampende mume wake na kumhurumia. Lakini kuna wanawake wa ajabu, hata anajua mume wake hana pesa, siku ya sherehe, sikukuu, ndo anamletea orodha ya karatasi, bebi wangu, hii sikukuu ya leo nataka nivae kadha, nataka mafuta kadha, nataka wanja kadha. Mume anasoma barua, utafikiri anaambiwa aende akapokee huko kwenye benki. Tuhurumiane. Ukimwona mume wako maisha yake ni dhalili, vaa mavazi yanayoendana na maisha yenu. Una miaka 30, unatamani uishi sawa na mtu mwenye kuwa na miaka 80. Kweli linawezekana hilo? Una miaka 20, mtoto wa kike, unataka uishi maisha ya mtu mwenye kuwa na miaka 40. Linawezekana? Vijana, una miaka 15, 25, unatamani uishi maisha ya mtu mwenye kuwa na miaka 40, 50. La hasha. Ishi maisha kuendana na umri wako. Usikubali kuiga vitu ambavyo vitakusababishia kuingia katika madhambi. Sasa wewe, benki, mikopo ya riba ni wewe. Wangapi hapa madera hii na mabaibui ni ya riba? Wangapi
Mikopo.
mnakwenda huko mkopo, maisha magumu, nikopeshe nitalipa riba. Uone aibu? Unakopa hela, unanunua vazi, unavaa lile vazi, linamuomba Allah usiku na mchana, ya Rabbi tuope uwezo tujichane chane hapa, huyu maluuni habaki au watu wamzomee. Unavaa vazi ya riba kweli? Huoni aibu? Na unakwenda msikitini ushavaa vazi ya riba, Allahu akbar, malaika anakuambia wewe, hii nguo yako haifai. Haifai. Mtume anasema, Mungu anamwambia Musa, ya Musa ibn Imran, ya sahibul bayan, man akala riba wa amwal yatama dhulman bighairi haqqi kad khadha Allahu rahman. Yeyote anayekula riba na kula mali ya yatima bila ya haki ametoka kwenye rehema yangu. Wewe ushajaza begi la mavazi ya riba, wengine wanajenga maghorofa, hamuoni aibu? Unajenga ghorofa lizuri linapendeza, tukichunguza hizo pesa za riba. Mtu ananunua gari nzuri inapendeza, ukiangalia gari ya riba. Mtu ana mke kijana, unaamka tu kijana ndo umeanza ujana wako, unashindwa kutafuta maisha kwa nguvu zako mwenyewe. Kama ni vijijini, nenda kalime. Unashindwa kulima shamba upate mazao yako, unakwenda kuchukua benki hela za riba. Hujaoa bado kijana, hujaoa, unachukua mali ya riba, unaanza kufanya kazi na hizo mali, unapata mtaji. Hizo mali za riba, hizo hizo za riba, unapeleka mahari kwa mwanamke, unamuoa mwanamke na mali ya nini? Ya riba.
Hiyo hiyo mali ya riba inakujalia kumnunulia mwanamke mavazi, unamnunulia mavazi, sherehe ya harusi, chakula cha harusi, watu wanakula chakula cha pesa ya nini? Ya riba. Aya, unazaa we mwanaume unakula chakula hicho, chakula kinaingia kwenye mwili wako, kinatengeneza vitamin, unapata nguvu za kiume, unampanda mkeo, unamtia mimba kwa nguvu ya pesa ya nini? Ya riba. Mkeo anashika mimba, mimba hiyo inalelewa kwa pesa ya nini? Ya riba. Unazaa mtoto, mtoto anazaliwa, unakwenda kumkomboa kliniki kwa pesa za nini? Za riba. Aya, ndo huyo huyo unamaliza hizo, unakwenda kushughulika, mke wangu unataka nini? Maziwa. Unataka nini? Unga kadha. Unataka nini? Chapati. Pesa zote za nini? Za riba. Huyo mkeo anakula chakula cha pesa ya riba, kinatengeneza maziwa mazuri. Mtoto yule aliyezaliwa ananyonya maziwa ya nini? Ya riba. Mtoto analelewa vizuri, unamnunulia mavazi ya pesa ya riba, unampeleka skuli, ada ya skuli pesa ya nini? Ya riba. Mtoto anakuwa analelewa, anakuwa mtu mzima na pesa ya nini? Huyo mtoto huyo atakuwa mwema? Swali nawauliza, atakuwa mwema? Ni mtoto wangu amenitenga, hata anipendi. Jiulize, ulimzaa kwenye mazingira gani? Kumbuka hiyo mimba uliishikashikaje? We baba ulitiatiaje hiyo mimba humo? Msijisahau, tumche Mwenyezi Mungu. Hapa tunakumbushana haya maneno, utayaona yanachekesha. Kiama ndio fainali, ndio mtaona kila kitu online. Mwenyezi Mungu atunusuru, atupe mwisho mwema, atuondoe katika njia mbaya, atufanye sisi tumpende yeye na tusipende viumbe wengine ambao wanatupoteza katika njia asizozipenda yeye Allah.